Katika ardhi ya kusadikika, ardhi ya kubuni kwenye ulimwengu wa filamu Oria Land, anatokea mfalme wa mji huo akiwa na dhamira ya kuhakikisha anamuua dragon ambaye alikuwa akipita juu ya anga ya tawala yake na kutia taharuki kwa wananchi wake. Setting ya filamu hii inatufungua moja kwa moja ikimwonyesha mfalme na jeshi lake wakiwa wana approach sehemu ambayo wanaamini anaishi huyu dragon. Si filamu nyingine tunayozungumza leo, tunakwenda kuitizama filamu ya mwaka 2024 ikiitwa Damsel. Niliwahi kukutajia top 3 ya filamu zangu na hii leo naiingiza kwenye top 3 ile, yani nikiweka filamu ya Beans, niiweke filamu ya 16 Minutes, basi pia hii ni kati ya filamu Damsel ambayo nakuja kuiongeza kwenye orodha. So wakati tunaona taharuki hii, baadaye wanamuua mtoto wa kwenye setting, wanamuua mtoto wa Dragon na Dragon anakuja anawaangamiza wote. Setting inatuonyesha mfalme akiwa amekita kisu chake chini na kupiga goti, ishara ya kwamba amesarenda. Hatukujua ni makubaliano gani mwanzoni yalifanyika mpaka baada ya muda kufika. Tunaonyeshwa Northland, huko tunakutana na bidada mmoja hivi ambaye anaitwa Elodin. Yeye ndo amecheza kama princess wa Northern. Elodin tunatambulishwa kuonyesha binti mmoja shupavu mwenye nguvu akiwa anapasua vigogo vidogo vidogo hivi kwa ajili ya kwenda kusave watu wa tawala yao, kwa sababu baba yake ndo mtawala wa huko. Anarudi anakuta tayari gari moja ya kifahari hivi ya fahari iliyojaa dhahabu, na yupo malkia Isabella akiwa amekuja kuposa kwao kwa ajili ya Prince Henry. Watazamaji tunafurahia, lakini baba yake anajaribu kumshawishi akubali. Anamtajia vitu vya thamani na vinavyotawaliwa na falme hii na prince huyu Henry, lakini bidada anaonyesha kwamba si vitu vya msingi vya kumfanya yeye aolewe. Hii naweza nikasema ndio filamu miongoni mwa filamu chache ambazo mwandishi ameandika mwanamke kuchaguliwa mume, lakini baada ya kukutana na huyo mume na yeye akampenda huyo mume. Lakini pia ndio filamu chache kati ya filamu ambazo zimeonyesha kwamba watu wamekutana kwa mara ya kwanza na waka fall in love na walichaguliwa kwenye. Waliondoka huku kwa dhamira ya kwamba akubali kuolewa na falme hii ili kuleta mali itakayosaidia utawala wa baba yake, utawala mdogo hivi wa Northern Lands. Walilokuwa hawalijui familia hii ni kwamba mtoto wao alikuwa anaingia kwenye orodha ya watu wanaokwenda kufanyiwa kafara, kafara gumu kweli kweli. Hebu muungwana ambao anatufuatilia huku, hapo juu pana link, bonyeza. Nataka twende YouTube kule Mwenenu Media tukalizungumze swala hili kwa ukubwa sasa na uchambuzi wake. Alivyofika tu, walichokuwa hawakijui ni kwamba kila mwaka kunatakiwa kutolewe princess watatu. Kwa nini inakuwa hivi? Baada ya kumuua mtoto Dragon, alikuwa ni mwanamke yule mtoto Dragon. Dragon aliweka ili kuustiri, ili kuheshimu na kuacha huru utawala huu. Utawala huu lazima ukubaliane na yeye ya kwamba kila mwaka watatoa watoto wa kike watatu kutoka katika tawala ya kifalme. Hiyo ndio ilikuwa makubaliano yao. So mfalme wa kwanza alifanya hivyo. Baadaye wafalme waliofuata wakaja na trick, tunawezaje kufanya ili tuwatoe mabinti wasiokuwa wa kifalme na waonekane ni wa kifalme? Picha hili ndio lilikuja kumkuta kwenye mkumbo ambao pia unamkuta Elodin katika mstari huo. Mwanangu we, basi bwana Elodin siku anayofika kwenye utawala huu baada ya kutembelea kwa nguvu na kuona na fahari yake na kuongea na mpenzi wake anayetaka kumwoa, kuna muda hivi alikuwa amesimama usiku kwenye dirisha anamuona kuna binti mwingine. Alichokuwa hakijui, binti yule alikuwa kashaolewa na anakwenda kutolewa kafara. Alafu kesho yake harusi yake inafanyika, anaambiwa lazima waende kwenye mto kufanya nani ya kijadi, kwenda kufanya shughuli ya kijadi huko. Wanafika, lakini Henry naye alikuwa tayari kashampenda Elodin. Tunafanyaje? Basi baada ya ile sheria ya kijadi, anakatwa kiganja chake Elodin, na Prince anakatwa kiganja chake, kisha vinaambatanishwa kwa pamoja, akiambiwa hivi ndio tunavyounganisha royal family, familia za kifalme zinaungana hivyo. Kumbe alichokuwa hakijui ni DNA ya mtoto wa kifalme inachanganywa na kwake, kisha atakapotupwa kwenye pango la shimo refu, na yeye aende akatambulike kama Binti wa kifalme kutokana na DNA yake itakavyokuwa inasoma. Hicho ndio kilichokuwa kinaenda kufanyika. Unajua nini kilitokea? Hii ni chapter 1 ambayo nimeisogeza kwako. Kaa tayari kwa ajili ya chapter 2 ambayo tutakuja kuichambua kwa kina zaidi kile kinachokwenda kumkuta Elodin.